Kile ambacho imesababisha mimi siku ya leo kuja mahali hapa ni kumrudishia Mungu shukurani, maana amenitendea jambo ambalo singewahi amini ingeweza kutendeka kwa maisha yangu.
Hiyo ni ushuhuda.
Ni ushuhuda nataka nitoe.
Amen. Hebu ehe.
So juzi, not juzi, tarehe 28, which is on Thursday, ndo niliweza kutoka jela, na mimi niliweza kushikwa na kesi ya defilement.
Mm. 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 Na defilement.
Yes.
Mhm.
Ndio ilikuwa last year mwezi wa 9.
Ukashikwa tu, mtu akakusingizia.
Niliweza kusingiziwa, maana hata sikujua ni nani aliweza kuambiana ati mimi niko kwetu.
Mm.
Nilikuwa tu nimekaa nyumbani, hadi wazazi wangu walikuwa.
Mm.
Nilikuwa nimekaa nyumbani, nikakuja nikabishiwa mlango na askari wa polisi, wakaweza kunitoa, wakaniambia kuna msichana amepotea na ambaye inasemekana mimi ndo niliweza kuonekana na yeye.
Mm.
Na hiyo siku sikutoka nyumbani, nimeshinda nyumbani na tulikuwa na mama.
Mm.
Nikashikwa nikapelekwa Langas hapa police station, nikaandikiwa statement nikidhania naandikiwa kuhusu ya mtu kupotea, nikaandikiwa ni defilement.
Mm.
Nimekaa jela hiyo muda yote. Majuzi last month mama akaniambia kuna madam fulani ampatana naye, ndio baadaye nikakuja nikamjua kama Mama Samii, na nikidhani ako mahali hapo hivi.
Mm. Mm. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Karibia hapo uchukue ushuhuda vizuri. Karibia hapo Omondi, uchukue ushuhuda vizuri.
So mama akakuja akaniintroduce kwa Mama Samii. Hiyo wakati bado nilikuwa tuko hivyo jela, sikuweza kuona Mama Samii mwenyewe, bado sijamtazama vizuri, ndio nimemwona kwa msamo hapa.
Ndio huyo. Umeona sasa aliyekupeleka kwa Mungu akakuombea ndiye huyo.
Nimemuona. Akaweza kunishikanisha naye kupitia simu, akaweza kuniombea, akaniambia nisikuwe na shida yoyote, niweke Mungu mbele na yote itakuwa sawa.
Mm. Amen.
Mimi sikuwa naenda kanisa venye nilifika jela, niliona hiyo ndio imefika mwisho wangu, niliona hapo ndo maisha yangu imeishia. But nilipo introducewa kwa Mama Samii venye akaniombea kwa simu, nikapata moyo na nikaweka imani, nikasema Mungu peke yake ndiye anaweza kujaji mtu, binadamu hawezi kujaji.
Amen.
Nimefanya kesi, ndio hiyo tarehe 28 nilikuwa naenda judgment, na before niende nipatane na judge, Mama Samia aliweza kupiga simu, nikapatia simu nikaongea naye, akaweza kuniombea na akaniambia niweke imani, nisikuwe na shida yote, hata doubt yote hata kidogo. Na wakati nilipatana na mama akaniuliza, leo unajisikiaje? Nikamwambia mama, mimi nasikia niko poa, nangoja tu saa ya kwenda nyumbani. Na kwa roho ya Mwenyezi yeah.
Ukawa na imani. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Aya, mshangilie Bwana Yesu kwa vigelegele, kwa kelele, kwa jina la Yesu. Hiyo si ni ushuhuda mzuri? Ongezea Bwana Yesu makofi mazuri basi. Amen. Amen. Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Kama anatoa watu jela, hakuna mahali hawezi akatoa. Sasa umeeleza kuhusu kushikwa. Huyu ni nani alikushika na unamjua? Huyu msichana unamjua?
Simfahamu.
Watu walitoka kutoka wapi ndio wakuje kwako?
Kulingana mimi nilipatiwa statement huko hivyo kotini.
Mama alikuwa anakuja hapa. Mama Samia, mamake anakuja.
Yuko mama hapo.
Oh, huyo mama. Asante, barikiwe. Mungu ni mwaminifu. Namkumbuka huyo mama. Mungu akurudishie watoto wako. Sema watoto wangu, Mungu wangu awasaidie, awalinde. Chochote siwezi kuwapea, huyu Mungu wangu awapatie katika jina la Yesu. Sema huyu Mungu wangu awapatie chochote siwezi kuwapea, na ni katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sema amen. Itimie hivyo kwa jina la Yesu. Basi Mungu ni mwaminifu. Nakumbuka yule mama aliniambia, na Mama Samia aliniambia mtoto alikuwa ameshikwa.
Elezea tu kidogo alafu amalizie. Ilianza aje?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Ni magumu na ilikuwa magumu, lakini nimeona Mungu alitengeneza ikawa rahisi kupitia hii madhabahu ya New Life. Na nashukuru tena kwa yale ambayo amenitendea, amenipangusa machozi
Aya, sema ilianza aje?
vile ilianza.
Hao polisi walitoka wapi? Ni nani alikuja? Unajua kuna roho ambayo ikikutafuta, hiyo roho inakutafuta. Unaweza fananishwa na mtu mwingine na uishi tena. Eti kuna mtu aliua mtu na watu wakuje waseme ni wewe. Na ukisema si mimi, kila mtu anasema ni wewe. Ni wewe. Unasema mimi hata huyo mtu simjui, wanasema ni wewe. Unafananishwa, unateswa na maroho zenye hujui hata zilitoka wapi. Huyu mtu hujui aliuliwa wapi, hata huna jina lake. Sema hizo maroho zishindwe kwa jina la Yesu. Yaani unawekelewa vitu zenye hata hujui. Hauna uhusiano na huyo mtu. Sasa hao watu walitoka wapi ndio wakakuja kwako?
Mimi nilikuwa kwa nyumba, huyu kijana alikuwa kwa nyumba yake. Mimi nimekaa hivi nikaona watu wameingia na gate, maskari watatu na mama mmoja. Mimi nikatoka nje kuangalia hivi, wameingia kwa hii mlango. Nikashindwa, huyu mtoto tumeshinda naye tangu asubuhi, hao watu wanataka nini? Nikauliza maskari, mmetoka na huyu kijana mnampeleka wapi? Ati kuna msichana huyu mama wa Race Course form 2 amelala nje siku 3 na kunaonekana alionekana na hii kiti hapa hivi. Na kama alionekana, mlimuona na huyu kijana? Ati hapana, huyu msichana akipatikana kijana anatolewa bure. Mimi nikanyamaza, wakaingiza kwa gari wakaenda. Mimi nikachukua jukumu nikakuja mpaka post, nikakaa post mpaka saa 3. Kaniambia enda nyumbani, kijana hajafika. Anaweza fika saa 6 ya usiku. Mimi nikaenda nikakuta asubuhi, sikupewa kijana nimuone. Waliniambia hayuko. Nikarudi saa 8,
Nani alikwambia yuko?
polisi mwenyewe mwenye alimshika akaniambia kijana wako hayuko, nirudi saa 8 ya mchana na nirudi na birth certificate yake.
Akasema aje?
Hivyo ndio nilifanya, nikachukua jukumu nikarudi kwa nyumba, nikarudi. Kurudi nikaambiwa amepelekwa hospitali. Nikamwambia alikuwa mgonjwa, ati wameenda kumpima. Nilikaa hapo mpaka saa 11 akarudi. Kuingia hivi nataka niongee naye, niliona wakimshikisha vidole. Nikauliza huyu askari, unashikisha huyu kijana vidole amefanya nini? Ati utajulia mbele. Nikamwambia sawa, kama ni mbele ni sawa. Sikuwa nimeambiwa msichana hako hapo ndani. Sikujua. Sasa kurudi kwa nyumba, mimi nikasema sasa ni kesho niende nione barua ya principal, nichukue nipeleke, niende niletee OCS. Kufika huko asubuhi, nimekimbilia shule mapema kuchukua barua. Hivyo ndio kijana ananipigia simu ananiambia, mama, nishafikishwa kotini. Chenye nilifanya nilichukua jukumu la kuchukua motorbike haraka, nimefika kotini nikaambia huyo askari, nataka nione kijana ameletwa hapa mdogo hivi, nataka niongee na yeye mapema kabla hajafikia church. Aliniruhusu kweli, Mungu alifungua njia akaniruhusu. Watu wako wanakaribia hiyo mlango, aliniambia enda umuone. Nikamwambia uende, kuna chochote mama, nimepewa kasichana kengine keusi hapa, nimeambiwa ni yeye. Ni mkabila gani? Naambia ni Mjaluo. Na ule mwenye alikuwa anatafuta mama yake ni Mkikuyu. How comes anakuja huyu tena? Nikaambia Mungu, ulinipea huyu mtoto kupitia kwa mkono yako na akakuja kwa tumbo yangu na ukanipea na akakuja nje akakuwa hivyo. Mungu, nimekuachia huyu mmoja tu, nimekuachia kwa wasichana wangapi? Watano na huyu kijana mmoja. Mungu ulinipea tena nimekupea, pambana na yeye, sina uwezo. Jaji aliniambia niende nitafute loan ama nitafute 100,000. Nikamwambia jaji, sina vile nitaweza, sina uwezo. Enda utafute title deed ama logbook.
Nilianza kuzunguka tangu mwaka jana mwezi wa 9, nimezunguka tu hivyo mpaka wakati nimefikia nikakuja kwa mkono zako. Kaona nimefika dakika ya 90, acha nitafute penye pastor hapo nimuelezee nisikie maoni yake.
Utafuta Mama Samia.
Nilitangulia kwako. Kaelezana na wewe hapo, akanipea direction ya Mama Samia. Mama Samia akanipea moyo, akaniambia jipe moyo, mtoto atatoka. Kaambia nimejaribu, nimejaribu. Hivyo ndio tulipambana na Mama Samia, mtoto akasukuma mwezi mmoja na wiki 3. Nasema hata hiyo kusukuma tu, Mungu anarahisisha masiku zitakimbia, utafika. Hivyo ndio niliambia Mama Samia siku zinakaribia. Kaniambia ende ukuwe na imani na usikule. Sikukula. Niliamka asubuhi na nikapigia Mama Samia simu, akaniambia chukua hiyo vifaa uweke kwa mkono. Hivyo ndio nilifanya. Mama Samia akaomba hiyo saa 12. Kumbe hiyo maombi ya Mama Samia imemfika mpaka huko. Maskari walimkujia watatu kumtoa kwa nyumba. Wakamwambia toka, toka uende. Unafanya nini hapa? Toka uende, unaogopa kusomewa? Toka haraka. Akasema na hakuna siku hao wananikujianga, kwa nini leo wamenikujia? Nilifika tena, Mungu alifungua njia tu hivyo hivyo. Fika tena na maskari wakaniambia enda ona kijana wako uongeleshe yeye. Unajua leo ni siku ya mwisho. Kaambia hata leo ni siku ya mwisho, jaji amfunge ama amfungue. Nikasema kwa imani mimi nimeachia Mungu apigane naye. Mimi sina nguvu ya kumwambia chochote. Hivyo ndio nilibeba hiyo vifaa yenye Mama Samia alinipea, nikampea na simu. Nikamwambia utaenda kwa mkono huko mwisho uongee na Mama Samia atakupea direction. Hivyo ndio alifanya hivyo hivyo, alikuwa anaambia Mama Samia niko na hii ya hivi hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akaniambia mama, nimeeleza kila kitu. Akanirudishia simu. Kunirudishia simu, hivyo ndio tulikaa. Mungu ni wa maajabu. Mungu ni mwenye uwezo.
Amen.
Pastor, neno lako
Ongea na sauti kidogo.
Mama Samia, ujasiri wako Mungu aongeze.
Tengenezea microphone hapo.
Aongeze ujasiri.
Amen.
Hata sijawahi mambo kuona kama ile, nilitetemeka na nikalia machozi yenye sielewi. Jaji alisituka, walisomea watu walikuwa wengi hivi, akasoma wakamaliza. Kabaki huyu na mmoja, wawili. Watu wote wakasimama wakaenda, hata ule hakuwa na mtu wa kwao. Basi alishika karatasi faili ya huyu kijana na angalia hivi na akamwangalia hivi akakasirika kabisa, akatoa sauti. Ati wewe na mama yako umeharibu hii kesi. Na kutupa hiyo karatasi na kupiga na mlango ya nyuma.
Eti wewe na mama yako.
Wewe na mama yako alimwangalia tu. Wakati alimwangalia, chukua hiyo karatasi kuangalia Collins Kipkorir na akaangalia hivi ni yeye amesimama. Na alimuona hivi akaongeza sauti juu, kaa anataka kupigana. Naambia wewe na mama yako mmeharibu hii kesi. Na akatupa hiyo karatasi kwa meza na akapiga na mlango ya nyuma. Akagongesha hiyo mlango na akapanda stairs akarudi juu. Wenye alikuwa wakusomewa hata hakusomewa, alipewa tarehe nyingine akarudishwa. Hivyo ndio hao walipaki hao maskari wakicheka na prosecutor walikuwa wawili hapo, walichukua karatasi na wakacross. Bila walicross kalamu ya kwanza akasema mtoto wangu ametoka, akacross ya pili. Hivyo ndio nilitoka kwa koti mbio kama napiga
Kama unapiga nduru.
Hata sijui nduru ilitoka wapi. Napiga.
Hebu kila mtu asimame juu, tupigie Bwana Yesu makofi. Wewe si hata wewe ushinde kesi hivyo. Sema hata mimi nitashinda hivyo. Sema hata mimi nitashinda hivyo. Sema hata mimi ninashinda hivyo. Hiyo kesi nashinda. Ukitoka hapa uende ushinde pia wewe katika jina la Yesu. Wow. Basi Mungu ni mwaminifu. Karibu kiti, karibu kiti. Amen. Wow. Sasa ukapiga nduru kotini. Watu wakashindwa ni nini huyo baba?
Hasa wakati walicross faili ya mtoto nikasema wai, huyu mtoto ameshinda, wai mtoto wangu ameajiriwa. Hivyo ndio nilichanganyikiwa na nikabeba kibeti juu, nikanapiga nduru na ninalia mtoto wangu. Sasa nalia machozi, sielewi ni furaha ama ni nini.
Hauelewi nini inaendelea.
Na machozi inaenda tu, wamama walikuwa kando kando wakanifuata mbio.
Basi kama huyu Mungu anaweza jibu mtu, eh?
Ni nini
Muujiza moja kitambo huu mwaka uishe, upate jambo ya kushangilia. Nasema Mungu akutendee muujiza moja tu. Ah, sema nahitaji pia mimi muujiza kwa jina la muujiza moja tu ambayo itapanguza machozi yangu, ambayo itabadilisha historia yangu. Nasema upokee katika jina la Yesu, upokee hiyo katika jina la Yesu, upokee hiyo katika jina la Yesu. Ah, huyo Mungu amemtendea huyo na akutendee wewe, na akutendee wewe. Ule amempea hiyo na pia wewe na akupee. Sema nachukua hiyo katika jina la Yesu. Hey, basi Mungu ni mwaminifu. Basi mwanangu, ubarikiwe, uishi maisha mazuri. Praise the name of the Lord. Jina la Mungu litukuzwe. Hata wewe jina la Mungu litukuzwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu anayetetea huyo kijana na akutetee pia, aliyemtoa jela na akutoe pia jela, akutoe kwa mashida, akutoe kwa madeni, akutoe kwa majaribu, akutoe kwa magonjwa, akutoe kwa fitina, akutoe kwa kuchukiwa, akutoe kila mahali katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi mwanangu, Mungu akubariki. Sema neno la mwisho alafu tumalize shughuli hii. Ungesema nini kwa Mungu?
Ningeambia Mungu, ningependa kuambia Mwenyezi Mungu ni shukrani kubwa na ni asante sana, maana ni kwa uwepo wake na ni kwa uwezo wake niko leo mahali hapa, na ni leo amepanga sisi wote venye tuko hivi tukutane, na ni yeye ndiye aliweza kusababisha kila mtu mahali hapa ako anapumua mahali anapumua. Na kwa yale yote ambayo wewe mwenye uko ndani ya kanisa unapitia, usiweke, usione ni kama ni mwisho ama ni ugumu.
Amen.
Ukiwekea yote Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ako na uwezo na atafanya.
Wow. Si Mungu atende.